Bwana Yesu asifiwe. Utukufu majeshi majeshi. Assalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Pastor Martin Julius Mbawala. Ni mchungaji kutokea Ufufuo na Uzima, nikiwa chini ya Dr. Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe na Mneki. Nawakaribisha ninyi nyote katika sherehe hii ya leo, harusi ya mimi Pastor Martin pamoja na Neema Minja. Karibuni sana sana sana. Nimefurahi kuwaona. Kwanza mmependeza, mjipigie makofi. Mmependeza kweli kweli, na bila shaka leo ni siku ambaye hata mbingu inajua kwamba kuna sherehe na furaha.
Kwa majina naitwa Neema Fred Minja, nimetokea Kibamba kwa Neema. Jioni ya leo najisikia furaha, najisikia amani, namshukuru Mungu pia.
Mimi najisikia furaha, upweke umeondoka leo. Niko na mrembo huyu mzungu, kimita mzungu sitakosea, kwa sababu kwa kweli kasoro pua tu, ila nitapiga maombi pua itakaa sawa, ataitwa mzungu na watu wengine.
Mr. Martin, Pastor Martin ni mtu ambaye kwanza yani ni wa tofauti na watu wengine, yani tuseme hivyo na wanaume wengine. Kwanza ni mtu ambaye ana upendo wa kweli, ana upendo wa dhati, ni mtu ambaye anapenda furaha, ni mtu ambaye anampenda Mungu. Yani hicho namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume Martin, Pastor Martin. Anampenda Mungu sana.
Pastor Martin ni mtu mmoja anampenda Mungu sana, ni mtu ambaye mvumilivu pia. Pastor Martin hata asikie amesemwa vipi na watu au ametukanwa na watu vipi au ameonewa na watu vipi, atavumilia. Pastor Martin yeye anamsikiliza Jehova ambaye ni Mungu wake. Na Pastor Martin ni mtu ambaye akisikia mtu ana shida huwa anasimama na hiyo shida kwa maombi ama kwa kumsaidia kifedha, ili siku moja huyo mtu akae sawa, na akikaa sawa, moyo wa Pastor Martin unajisikia amani kwamba Mungu amefanya kazi kupitia Pastor Martin. Ila pia ni mtu mmoja ambaye anapenda furaha, anapenda furaha, nawapenda wachungaji wake, anapenda maaskofu wake, anapenda kwa ujumla kazi ya Mungu isonge mbele.
Ndoa ni nzuri pia, ukiwa na ndoa unaheshimika, yaani kila mtu atakuheshimu katika jamii. Na pia ukiishi katika ndoa unakuwa yani wa tofauti na wanawake wengine ambao wanaishi yani wenyewe wenyewe bila ndoa.
Mara nyingi huwa nakuwa kanisani muda mrefu sana, ila nikipata nafasi huwa naangalia mpira. Mimi ni mpenzi wa Yanga, Yanga da Africa, naipenda, huwa nakaa naangalia mpira.
Vitu ambavyo nitavimisi ni ile kuamka, yani kujiamulia leo naenda labda kuchukua mzigo, narudi nakuwa mtaani natembeza vitu vyangu. Yani hivyo vitu nitavimisi kweli, maana najua sasa hivi naenda kwenye ndoa, lazima niende katika protocol ya mume wangu.
Siku moja nilimtembelea rafiki yangu mchungaji mwenzangu kanisani kwake, rafiki yangu mpendwa sana SMP Fabian kule Kibamba. Alinialika kama ilivyo desturi zetu, si wachungaji tunaalikana. Aliponialika siku ile nilienda kuhubiri, kweli moto ulishuka kweli kweli, sikujua hata ulitoka wapi. Bwana alikuwa pamoja na mimi, lakini wakati wa ibada Nilishuka chini kuombea watu. Kila nikiangalia naona moyo wangu unagusa mahali. Naenda kuombea wengine, narudi tena. Nilipita mara nne nne, mara ya tano, mara ya sita. Baadaye nikaona moyo wangu umetua kama ndege anavyotua kwenye mti.
Kwa mara ya kwanza nilimuona kanisani Kibamba, ambapo ni kanisani kwetu Ufufuo na Uzima. Alikuja pale, alikuwa anahubiri, ndio alikuwa mhubiri wa siku hiyo, siku ya Jumapili. Ndio mara ya kwanza kumuona kanisani.
Okay, baadaye ilibidi nimuone mchungaji wake ambaye ni baba yake, Pastor Fabian. Nikasema hapa nyumbani kwako nimeona mtoto, mwanao mmoja anafaa kuwa mke, moyo wangu umeangukia kwake. Akalicheka sana rafiki yangu, maana mimi na yeye ni marafiki, huwa tunaongea kirafiki. Akaniuliza swali, umemuona wapi? Sasa nimemuona hapa hapa. Ni yupi? Nikamwambia ipo siku nitakwambia ni yupi. Basi siku zilizofuata ikabidi sasa nimwambie kuna mwanao yuko hivi hivi hivi, kwa sababu siwajui majina na mimi ni mgeni pale. Yeye akaniambia huyo ni mwanangu kipenzi anaitwa Neema Minja. Nikasema una picha yake? Nikamuuliza rafiki yangu mchungaji, una picha yake? Akanionyesha kuna picha za watu wote pale kanisani kwenye simu yake. Nikaiona picha. Nilivyoiona moyo ukapiga kwenye ile simu. Nilitegemea simu imepasuka, lakini nikamwambia ndio huyu hapa. Siku zilizofuata basi akamuita, akamwelezea, akamwambia ulimuona yule mchungaji? Akasema nimemuona. Je, akisema kwamba anataka kukuoa uko tayari? Akasema ngoja tumuombe Bwana.
Zile taarifa nilizipokea vizuri, yaani nilipokea vizuri, lakini nikamuomba kwanza baba yangu Fabian kwamba naomba nimuombe kwanza Mungu ili niwe na nini, niwe na amani ya moyo. Nilipomwomba Mungu kweli nikasikia amani ya kuchumbiwa naye.
Basi na mchungaji akaja kuniambia tumuombe Bwana. Basi katika maombi na mimi nikawa naomba, navuta moyo, navuta moyo. Basi Bwana akamjibu akasema hapa ndio. Akamwagiza mchungaji wake kwamba, akamwambia niko tayari. Basi akatukutanisha tukaongea. Baada ya kuongea, process zingine zikaendelea. Kwa kweli, kwa namna alivyonikuta na akanikubali na amewakataa watu wengi, hakutaka kusikiliza chochote, hakusikia ya watu, na muahidi mimi atakuwa mume wake ambaye atafurahi. Siwezi kuahidi kwa maneno, ila nitafanya kwa vitendo.
Kwanza kabisa shukrani zangu za dhati nazipatia mume wangu Pastor Martin. Pili, askofu wangu Baraka. Tatu, napenda kumpa baba yangu wa kiroho Baba Pastor Fabian Mululu, bila kumsahau mama yangu Flora Fabian Mululu. Nyingine napenda kumpatia wazazi wangu Fred Minja pamoja na mama yangu Eva Maembe. Nashukuru sana na kwa kunilea mpaka nimefikia stage hii. Pia napenda kumpa shukrani zangu za dhati mama yangu, Mama Mkapa. Mungu ambariki sana, Mungu amtetee, Mungu amfunike. Bila kusahau napenda kuwapa shukrani baba yangu mkubwa pamoja na mama yangu mkubwa, wamenilea mpaka nimefikia hapa. Nawashukuru sana.
Shangazi yangu, Shangazi Rogatee, namshukuru sana, pamoja na bibi yangu, bila kumsahau kaka yangu mpenzi Joshua Minja. Mungu ambariki, amjaze, amtie na nguvu. Amina.
Shukrani zangu za kwanza ziende kwa askofu wangu wa jimbo la Ubungo, Askofu Baraka Tege, kipenzi cha vijana na kipenzi cha watu wote, pamoja na wakurugenzi wote wa jimbo la Ubungo. Lakini salamu za pili ziende kwa rafiki yangu kipenzi Pastor Fabian, sasa ni baba yangu pia. Salamu za tatu ziende kwa rafiki yangu Peter Kimambo, ni mtu ambaye amepigana vita vyote pamoja na mimi akisimama. Na salamu za nne kwa pasta wangu na askofu wangu Pastor Asia Msangi, akiwemo na Pastor Jeff. Hawa ni wazazi wangu ambao walikaa na mimi wakanisaidia hapa mjini, wakanifundisha njia, wakanifundisha maisha pia, wamenilea kiujumla. Nimekuja Dar es Salaam kutokea kwetu huko kusini. Hao ndio walionipokea wakanisaidia, wakanifundisha njia za maisha pia. Mimi nilikuwa sijui kulima, lakini wao wakanifundisha kulima. Sasa hivi ni mkulima pia wa korosho kule Mtwara. Wageni waalikwa, kwa kweli ninawashukuru sana, lakini shukrani kubwa kwa watoto wangu wa Ufufuo na Uzima Mbezi. Hawa watoto ni wema sana, wananijali baba yao, wananisikiliza, tunaambatana kweli kweli. Ni watoto ambaye najivunia wao, wabarikiwe sana. Wageni waalikwa mlio katika hafla hii ya leo, napenda kumtambulisha mrembo wangu, mzungu wangu Neema Minja, kama mnavyomuona hivi. Kwa kweli najisikia furaha. Siku aliyonikubalia nilienda kuchukua kioo, kajiangalia mimi nilivyo mweusi, nikasema amenikubalije yule mtoto, amenikubalije yule mrembo. Kwa kweli sifa nikamrudishia Mungu aliyomuumba na aliyoniumba mimi. Kwa kweli hata na wewe, hata kama nisijakwambia hivyo, wewe unaoangalia, unaomwangalia mrembo wangu, unasema kweli Pastor Martin amepata kitu kutoka kwa Bwana. Hebu angalia tu, yaani sio nikusimulie sana, wewe angalia tu. Kama una wivu utasema sawa, anachosema Pastor Martin ni chenyewe kabisa. Kwa kweli najivunia na yeye, na hakikisha atakula raha duniani, atafurahi. Ni mtu mwema sana. Neema, acha uzuri alionao wa sura. Neema ni mtu mwema sana, ni mtu mwema. Ukiwa mwanaume ambao unaweza kusikiliza ushauri wa mwanamke, Neema ni mshauri mzuri sana. Akikushauri ukafuata, utafanikiwa. Sifa nyingine ambaye Neema naye ni upole, ni upole alionao. Unajaribu kuangalia wanawake wengi sana, kitu kinachowashinda Mbele ya watu au watu wengine ni kukosa busara, lakini Neema ana busara iliyopitiliza. Kuna wakati mpaka unajiuliza, huyu mbona hawezi kuongea jambo kwa kulianzisha yeye, mpaka wewe uanze ndio yeye aongee. Unapata shida mara ya kwanza utakapomwona, lakini baadaye unajua ndani yake kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kinaitwa upole, ambacho wanawake wengi duniani wamekosa. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Mama mchungaji asipokuwa mpole, kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Lakini ninaamini Neema ataibeba kazi ya Mungu ambayo nimepewa Mbezi na askofu wangu kwa upole alionao, ushauri alionao. Hivi unavyoniona mimi sasa hivi napendeza na furaha ni kwa sababu ya upole wake na ushauri wake. Siku nyingine anaweza kuwa na wewe, wewe ukamkosea, lakini lile kosa lako alichukulii kama ni vurugu ndani ya yeye na mimi ambaye tuko kwenye uchumba. Lile kosa analichukulia kwamba atanishauri kwamba hili jambo unalolifanya alimpi Mungu tukufu na sio sawa sawa, fanya hivi, fanya hivi, na ukifuata unaona matunda yake. Kwa kweli amenishauri mambo mengi, na naomba awe hivi hivi, asiishie hapa, hata kule. Kingine ninachotaka kumwambia rafiki yangu, mimi ni mwanadamu 100%. Siku nitakukosea kama vile ambavyo ndani ya uchumba ulikuwa unanishauri nikikukosea, ndivyo hivyo hivyo unishauri ukiniona nimekukosea. Tutafika mbali sana. Ila pia nataka nimwambie rafiki yangu na watu wote wanaosikia, ndani yangu nimebeba kazi ya Mungu, mzigo wa Mungu. Mzigo huu lazima ufike sawasawa na Mungu alivyotaka. Leo hii wewe ni mama mchungaji wa maelfu kwa maelfu ambao Mbezi watakuja kwetu au sehemu yoyote ambayo Bwana atatupeleka kuifanya kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kukubali kuwa mama mchungaji wa maelfu kwa maelfu. Amina.